Mungu asifiwe, haleluya.
We are busy thinking to know that you are a man of God is to open the church.
Kujua kwamba ni mtumishi wa Mungu ni kufungua kanisa.
Your life is a man of God.
Maisha yako ndio mtumishi wa Mungu.
Your life can be a best man of God more than the person who has a million people in the church.
Maisha yako yanaweza kuwa ndio mtumishi wa Mungu bora kuliko mtu ambaye ana mamilioni ya watu kanisani.
If you allow your life to preach the gospel,
Kama utaruhusu maisha yako yahubiri Injili,
you are in the marriage.
Uko kwenye ndoa,
Your husband, he can react. He can react.
Anaweza akakasirika, akawa na hasira,
He can react. He can have anger. Because you are a born again woman.
kwa sababu ni mwanamke uliyezaliwa mara pili.
When he speak,
Anapoongea
you close your mouth.
wewe unafunga kinywa chako.
Your wife, she can react.
Mke wako anaweza akakasirika,
Message ya nani? Now, hey! Become confusion in the house.
Inakuwa machafuko ndani ya nyumba.
If you are a man and you are born again,
Kama ni mwanaume na umezaliwa mara pili,
when your wife she react,
mke wako anapokasirika,
show her that I'm a born again.
muonyeshe kwamba wewe umezaliwa mara pili.
You can remain quiet.
Unaweza kunyamaza kimya.
She can come to you.
Anaweza kuja kwako,
Stand up. And you are a man.
Na ni mwanaume, anaweza kufanya hivi.
She can do like this. Hey, mbona huongei? Mbona huongei? You keep quiet
Unanyamaza kimya
because you don't want to fight.
kwa sababu hutaki mapambano.
The Spirit of God in you is not allowing fighting.
Roho wa Mungu ndani yako hakuruhusu upigane.
You remain quiet.
Utanyamaza kimya.
At the end of the day, she starts seeing herself that she's full.
Mwisho wa siku ataanza kujiona mwenyewe kwamba ni mpumbavu.
The days will go,
Siku zitaenda,
a new day will come.
Siku mpya itakuja,
And the life
na maisha
is going to be a beautiful life.
yataenda kuwa ni maisha mazuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Let your life preach the gospel.
Acha maisha yako yahubiri Injili.
We should not have the time of fighting.
Tusiwe na muda wa mapambano, sio vizuri.
It's not good. We should not be sharp to speak.
Tusiwe na haraka ya kujibu.
Some of women you are here,
Baadhi ya wanawake mko hapa,
always your husband,
wakati wote mume wako
he's a sinner man,
yeye ni mwenye dhambi
and you are a good woman.
na wewe ni mwanamke uliye mwema.
Some of men you are here, always
Baadhi ya wanaume mko hapa, wakati wote
your wife,
mke wako
she's sleeping around. I mean, she's dating with a different man.
Manake analala na wanaume tofauti tofauti.
You are living a doubt life.
Unaishi maisha ya mashaka.
You are a woman, you are living a doubt life.
Ni mwanamke unaishi maisha ya mashaka.
Where the Holy Spirit in you?
Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako yuko wapi?
We are too sharp to think bad.
Tuna haraka sana kufikiria vibaya.
So when you are too sharp to think bad, we broke Holy Spirit to show us the real.
Kwa unapokuwa na haraka kufikiri vibaya, tunamzuia Roho Mtakatifu kutuonyesha kitu halisi.
Kitu ambacho ni halisi. When you are sharp to speak,
Unapokuwa na haraka kuongea, yeye hawezi kuongea.
he cannot speak. But when you are quiet, he speak on your behalf.
Lakini unaponyamaza kimya, ataongea kwa niaba yako.
Let your life build people the place you are staying.
Acha maisha yako yawe ni maisha ya kujenga watu mahali unakokaa.
Let your life bring the peace the place you are staying.
Acha maisha yako yalete amani mahali unapokaa.
Is it bad sometimes to wake up the morning
Je, ni mbaya wakati mwingine kuamka asubuhi kwenda kwa jirani yako?
to go to your neighbor? Jirani yangu, Bwana Yesu asifiwe. Au habari za asubuhi nzuri. Unaendeleaje? Mko vizuri? Ah, tuko vizuri. Okay, it's okay. Kwa mwingine, habari asubuhi. Do you get it? Are you caring your neighbors?
Je, unawajali majirani zako?
Because you have car.
Kwa sababu na gari.
You enter the car inside, tinted, you come out tinted.
Unaingia ndani ya gari ambalo limefungwa vioo na unatoka ikiwa imefungwa vioo.
You don't know even their problem.
Haujui hata matatizo yao.
There is some problem, is very little problem.
Kuna baadhi ya matatizo yao ni madogo sana,
It can be solved by you.
yanaweza kutatuliwa na wewe.
Let your life.
Acha maisha yako.
Don't be born again by name, being born again.
Usionekane umezaliwa mara pili kwa jina tu.
Let your life show the people you are living with them.
Acha maisha yako yaonyeshe kwa watu unaoishi nao, yathibitishe kwamba umezaliwa mara pili.
Confirm that you are born again. We are born again through our mouths.
Tumezaliwa mara pili kupitia vinywa vyetu.
Saying I'm born again, but our life is not born again.
Tunasema tumezaliwa mara pili kwa vinywa vyetu, lakini maisha yetu hayaonyeshi kwamba tumezaliwa mara pili.
Let them confirm that we are born again.
Acha wathibitishe kwamba tumezaliwa mara pili.
How are you? Yes, are you born again? Ah, nimeokoka na kibegi chako mwenyewe. Nimeokoka. Nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu. Na kihandbag make sure umekiweka hapo mwenye kihandbag chako mwenyewe. It is not the meaning of salvation.
Hii sio maana ya wokovu.
Your life is the greatest salvation.
Maisha yako ndio wokovu ulio mkuu.
Even if you speak and tell your neighbor that I'm born again,
Hata kama utaongea na kumwambia jirani yako kwamba nimezaliwa mara pili, na kuabudu,
where are you worshiping? Powerful Family Ministry. People, they will join you because of the life that you are living.
watu wataungana na wewe kwa sababu ya maisha unayoishi.
But there are some people that cannot join this ministry
Lakini kuna baadhi ya watu hawawezi kuungana na huduma hii kwa sababu ya namna unavyoishi.
because of the way you are living. Anasema Powerful Family, hey, hey. Basi takuwa na mchungaji wao yuko hivyo hivyo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So let your life preach the gospel.
Kwa acha maisha yetu yahubiri Injili.
I believe there are many people that will come in the house of God and worship us together.
Naamini kuna watu wengi watakuja kwenye nyumba ya Mungu na kuabudu pamoja nasi.
There are many people.
Kuna watu wengi.
How can I serve God? I want to serve God.
Nawezaje kumtumikia Mungu? Nataka kumtumikia Mungu.
The place you are and the life you are living, people, they will know you are serving God.
Mahali ulipo na maisha unayoishi, watu watajua kwamba unamtumikia Mungu.
Start living that life.
Acha kuishi maisha hayo.
You will see yourself serving many people following you.
Utaona mwenyewe unaokoa watu wengi na wakikufuata.
Remember, he pleased God and a human being.
Alimpendeza Mungu na wanadamu.
So if you cannot live the life that attract people to accept Jesus,
Kwa kama hautaishi maisha ambayo utavuta watu kumpokea Yesu,
don't expect they will accept through your mouths.
usitarajie kwamba watampokea Yesu kupitia kinywa chako.
Let your life confirm that you are born again.
Acha maisha yako yathibitishe kwamba umezaliwa mara pili.
Don't speak that I'm a born again.
Usitamke kwamba nimezaliwa mara pili.
Let your life speak that you are born again.
Acha maisha yako ndio yatamke kwamba nimezaliwa mara pili.
Don't use your mouth say I'm a born again.
Usiseme kwa kinywa chako kwamba nimezaliwa mara pili.
Let your life confirm to them that you are born again.
Acha maisha yako yathibitishe kwao kwamba umezaliwa mara pili.
Your life can preach more than
Maisha yako yanaweza kuhubiri zaidi ya kinywa chako.
your mouth. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Let your life preach the gospel.
Acha maisha yako yahubiri Injili.
If your life will preach the gospel,
Kama maisha yako yatahubiri Injili,
many people, they will be saved.
watu wengi wataokolewa.
If your life will preach the gospel, many people, they will accept Jesus.
Kama maisha yako yatahubiri Injili, watu wengi watampokea Yesu.
Don't be sharp to confess.
Usiwe na haraka kukiri, nimezaliwa mara pili, nimezaliwa mara pili.
I'm a born again. I'm a born again. And your life and what you are speaking, two things different.
Na maisha yako na kile unachoongea ni vitu vili tofauti kabisa.
Let your life preach the gospel.
Acha maisha yako yahubiri Injili.
Don't react like a non-believer.
Usikasirike kama wasioamini.
Remember, the one who is new
Kumbuka, aliyeko ndani yako ndio kiongozi mkuu,
is a great leader. It's the best teacher.
ndio mwalimu bora.
He can guide you and remove you from the human being temptation.
Anaweza akakupa mwongozo na akakutoa kwenye vishawishi vya kibinadamu.
Change now.
Badilika sasa.
You will help many people.
Utasaidia watu wengi.
There are many people out there, they need you.
Kuna watu wengi huko nje wanakuhitaji wewe.
They need you.
Wanakuhitaji wewe.
You are here.
Uko hapa?
Very good.
Vizuri sana.
Very good.
Vizuri sana.
But when you go back home, you are not living a salvation life.
lakini ukienda huko nyumbani, Hauishi maisha ya wokovu.
Helping one another.
Kusaidiana.
Advising one another.
Kushauriana.
Loving one another.
Kupendana.
Forgive those who hurt you.
Kuwasamehe waliokuumiza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
It will help us.
Itatusaidia.
It will help us.
Itatusaidia.
Let us change now.
Acha tubadilike sasa.
It is not too late.
Bado hatujachelewa.
God, he delivered this message
Mungu ameuachilia ujumbe huu kwa kusudi,
purposely because he know and he acknowledge
kwa sababu amejua na ametambua
us, we are his servant.
Kwamba sisi ni watumishi wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Clap a hand to Jesus Christ for the greatest method he gave us for the sake of his glory.
Piga Yesu makofi kwa ujumbe mkuu ambao ametupa
For the sake of his glory.
kwa faida ya utukufu wake.
And this is our message.
Huu ndio ujumbe wetu.
God, he give us because he wants many people to follow him.
Mungu ametupa kwa sababu anataka watu wengi Wamfuate.
Because he wants many people to follow us.
Kwa sababu anataka watu wengi watufuate.
And us will show Jesus.
Na sisi tutawaonyesha Yesu.
What do you understand, my son?
Umeelewa nini mwanangu?
Nimeelewa kwamba acha maisha yangu yahubiri Injili. Na kwamba muonekano wangu ndio kwamba mimi naishi maisha ya Kiyesu Yesu vile.
That's great. The woman there.
Mwanamke kule.
Yes, my daughter. Yes. What do you get?
Umepata nini?
Nimeelewa kwamba maisha tunayoishi na watu wanaotuzunguka ndio yatahubiri zaidi kuliko hata kuhubiri kwa kipaza sauti.
That's great.
Hiyo ni kuu.
What do you get?
Umepata nini?
Maisha yangu yahubiri. Kadri ninavyoishi nioneshe katika majirani kwamba nina Yesu ndani yangu.
Oh, that's great. There, Mr.
Hilo ni kuu.
James there back.
Maisha yetu ya reflect Jesus.
Yeah, that's why. Do you get it? They must reflect Jesus.
Lazima ya imwakisi Yesu.
Our life must what? Reflect Jesus. My son, what do you get?
Maisha yetu lazima yamwakisi Yesu.
Maisha ya upendo yanahubiri sana kuliko sisi tunavyoishi.
Oh, wow, do you get it? The life of love preached more than we are living. Praise God.
Maisha ya upendo yanahubiri zaidi kuliko tunavyoishi.
Lakini pia tusiwahukumu watu.
That's good.
Tusiwahukumu watu makosa yao.
That's good.
Lakini tuwapende, tuwaonyeshe upendo.
That's good. Okay, another person here.
Mtu mwingine hapa?
Man from Uganda here, yes. My son, what do you get?
Kutoka Uganda hapa.
Apart from living exemplary lives that reflect Jesus,
Mbali na kuishi maisha ya kumwakisi Yesu,
I should also try to be watchful of what comes out of my mouth. Every word that comes out of me should be a blessing to people, not to curse, not to judge them.
Toka kwenye kinywa changu. Kila neno kutoka kinywani mwangu lazima liwe la kubariki watu, sio kuwalaani.
Do you get how great it is? Praise God, hallelujah.
Unaona jinsi ilivyokuwa kuu?
Yes, a woman there. There, this one.
Ndio mwanamke pale.
What do you get?
Umepata nini?
Jinsi ninavyoishi na wale watu wanaonizunguka nyumbani, ofisini na mahali popote, ndivyo ambavyo wanaweza kumwelewa yule Yesu niliyembeba ndani yangu. Sio niseme kwa maneno tu kwamba nimeokoka, nimezaliwa upya, lakini matendo yangu hayareflect kile ambacho ninakikiri katika kinywa changu.
Ah, that's great. Clap a hand to just all of us.
Hilo ni kuu. Pigie Yesu makofi wote.
Do you see it?
Unaweza kuona?
This is more than planting a seed.
Hii ni zaidi ya kupanda mbegu.
This is more than selling anything.
Hii ni zaidi ya kuuza chochote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What we need, people to accept Jesus Christ.
Tunahitaji nini? Watu kumpokea Yesu Kristo.
And this is the easy way to accept Jesus Christ.
Na hii ndio njia rahisi kumpokea Yesu Kristo.
This is the easy way that can make people to accept Jesus.
Ndio njia rahisi ambayo inaweza kuwafanya watu wampokee Yesu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.